Gilly Bonny Online TV.
Naomba niruhusu nizungumze kidogo juu ya hali ya kampeni yetu mpaka hapa tulipofikia, na nizungumze kidogo juu ya tunakoelekea kati ya leo na tarehe 28 siku ya uchaguzi na even beyond. Kwa ujumla tumefanya kazi kubwa sana, na nyie ambao mko kwenye msafara huu mmeona na Watanzania wameona jinsi ambavyo tumefanya kazi kubwa ya kampeni hii. Tumefanya mikutano mingi kuliko mikutano yote aliyofanya mpinzani wetu mkuu Rais Magufuli pamoja na makamu wake wa rais pamoja na Waziri Mkuu Majaliwa combine. Yaani mikutano ambayo tumefanya sisi ni mingi kuliko ambayo wameifanya wao kwa ujumla wao kwenye kampeni za rais. Mikutano yetu imekuwa na mafanikio makubwa sana, makubwa kuliko ambavyo hata sisi wenyewe tulitegemea mwanzoni. Hakuna mkutano ambao imebidi tusafirishe mtu yeyote. Mikutano yetu imehudhuriwa na maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya Watanzania ambao wametembea wao kwa miguu yao, wamekuja kwa vyombo vyao, wamekuja kwa namna mbalimbali za usafiri kwa kujitegemea. Mikutano yote ya Chama cha Mapinduzi, ya mgombea wao wa urais, makamu wa rais, waziri mkuu, ni watu wanakwenda kwa kula. Na kwa jana na juzi Arusha wamefunga hata viwanda na kulazimisha wafanyakazi kwenda kusikiliza Magufuli. Nje ya hao wanaolazimishwa, kuna ambao wanahongwa kwa njia mbalimbali, wanalipwa shilingi 5,000 5,000, wanasombwa kwa malori, kwa matela, kwa mabasi, kwa minibus, wanahongwa viburudisho vya bure. Msafara wa Magufuli ni mkubwa kuliko misafara ya wagombea wengine wote wa urais wa CCM wa miaka ya nyuma, na sehemu kubwa ya huo msafara ni wasanii. Wamekodi wasanii nchi nzima ili kujaribu kuongeza idadi ya vichwa, kutumia neno alilotumia Mama Maria Nyerere. Kwa bila wasanii Magufuli hapati mtu wa kumsikiliza. Bila kuhonga watu na kuwapelekea malori na matela na mabasi, hakuna mtu wa kwenda kumsikiliza. Bila kufunga mashule, bila kulazimisha walimu, kutisha watumishi wa umma, hana mtu wa kwenda kumsikiliza. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba imebaki sasa ni vitisho tu, anang'ang'ania tu kwa sababu ya vitisho vya kuumiza watu, kuwapotezea kazi zao, kuwaharibia biashara zao, na hongo za aina hiyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kama navyosema, kampeni zetu zimeenda vizuri sana. Wataalamu wetu wa mahesabu na watu ambao wanafuatilia, wanafanya survey za mwelekeo wa upigaji kura, wanatuambia kwamba kwa jinsi ambavyo mikutano yetu imekwenda ya kampeni, kwa jinsi ambavyo tumefanya mikutano mingi ya kampeni sehemu mbalimbali za nchini, mwelekeo wa uchaguzi ni kwamba tunashinda uchaguzi huu kwa kati ya asilimia 65 hadi 75. Kati ya asilimia 65 hadi 60 hadi 75. Hao ni watu ambao wataalamu ambao tumewapa kazi ya kufuatilia hizi opinion surveys Kuona mwelekeo wa wapiga kura katika sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo hali yetu ni nzuri sana. Huyu Magufuli nje ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nje ya wasimamizi wa uchaguzi aliowateua au makada wa CCM walioko kwenye ni ndio wakurugenzi na wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi, nje ya kufanya vurugu, nje ya kuiba kura, hawezi akashinda uchaguzi huu. Hawezi akashinda uchaguzi huu kwa sababu hana kibali cha Watanzania tena. Kwa hiyo, kwa sababu hana kibali cha Watanzania na kampeni yake inadoda kila mahali, tunaona sasa vitendo ambavyo tulivitabiri mwanzoni. Tulisema kwamba hawa watu hawawezi wakashinda uchaguzi ulio huru na haki, na tayari tunaanza. Daftari la kudumu la wapiga kura limetolewa siku chache zilizopita kila mahali katika nchi yetu, ikiwa ni pamoja na Zanzibar. Na hilo daftari lina kwa kuangalia haraka haraka, wataalamu wetu wanalifanyia uchunguzi wa kina na taarifa itatoka mapema kabla ya Jumatatu hopefully. Lakini kwa kuangalia tu maeneo machache inaelekea kuna
Ambayo ni siku ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, tume inavitaka vyama vya siasa na wagombea kuendelea kuzingatia maadili ya uchaguzi na kuendelea kunadi sera zao, kufata utaratibu wa ratiba ambayo inakuwa imepangwa, kukwepa maneno ya uchochezi, kukwepa kuhamasisha watu kufanya vurugu, lakini watumie fursa hii kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwa amani kwenda kupiga kura tarehe 28 kuchagua viongozi wanaowataka, na kwamba sheria za nchi, sheria nyingine zipo zinaendelea. Kwa hiyo hatutegemei uhamasishaji wa vurugu yoyote ile, na kwamba tumejipanga vizuri sisi upande wa tume kuhakikisha kwamba vifaa mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya vifaa imeshafika kwenye majimbo. Tunachofanya sasa ni kuvipeleka kwenye ngazi ya chini, na vile vilivyosalia tutavifikisha. Kwa hiyo swala la kwamba vifaa vitachelewa kufika kwenye vituo asilimia kubwa halipo, na watu watakaowahi kwenda kupiga kura watapata fursa ya kupiga kura na kuondoka. Sheria za zifuatwe. Ukishamaliza kupiga kura, basi ufate utaratibu, usijichukulie maagizo yako mwenyewe. Lakini pia jukumu la kutangaza matokeo ni jukumu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi isingelipenda kupokwa mamlaka yake iliyonayo kikatiba na watu ambao hawana hiyo mamlaka kisheria. Kwa hiyo tunawahimiza siku chache zilizosalia mtangaze sera zenu vizuri. Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru, haki na amani, na kwamba watu wajitokeze kwa wingi ili kwenda kupiga kura tarehe 28 waweze kuchagua viongozi wanaowataka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.